Mtazamaji wa Gift Online TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuyazungumza yale ya kimichezo. Leo tupo mtaani kama ilivyo kawaida na tutakwenda kuzungumza na mashabiki wa soka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Weekend hii ilikuwa ni weekend chungu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, baada ya kupoteza mchezo wa kombe la CRDB, moja kati ya mchezo ambao waliupoteza kwa kupata kipigo cha mabao 3-1 na kushindwa kwenda katika hatua ya fainali. Sasa Simba wanazidi kuendelea kupoteza idadi ya makombe ambayo walikuwa wanayawania kwa msimu huu. Ngao ya jamii walipoteza, lakini pia tayari wamepoteza kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari wamepoteza kombe la CRDB. Je, vipi kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara? Ndo kombe pekee ambalo wanalilenga kwa hivi sasa. Je, watakwenda kulipata ama itakuwaje? Inabidi tuzungumze pia na mashabiki kupitia Gift Online TV tuweze kujua nao pia wanasemaje kwa siku hii ya leo. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Twende tukazungumze na mashabiki tujue kipi ambacho wanakizungumza kuhusiana na namna ambavyo Simba ilivyo kwa hivi sasa. Mambo vipi brother?
Shwari Keimani, koma.
Fresh sana, uko poa?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kelvin Eugen aka Ngolo Kante.
Kelvin Eugen Ngolo Kante. Mbona kama ka pressure kapo yani, kama kauoga uoga?
Hamna kauoga wowote. Wewe tu mwenyewe.
Una uhakika?
Yeah.
Unajiamini?
Ndio.
Vipi kwa upande wa ushabiki wako?
Mimi ni mwanalunya Mimi ni mshabiki wa Simba.
Uko salama kweli?
Na niko salama kabisa, hamna shida. Tumefungwa lakini ni mchezo, hauna tatizo.
Hii weekend ilikuwaje kwako mzee?
Kwa kweli kiushabiki ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ni ngumu.
Niliteseka sana.
Mliteseka kivipi yani?
Kimoyo, yani kufungwa. Mpira ni mchezo mmoja yani sijui ni tusemeje, mchezo unauma sana. Lakini tulivumilia hivyo hivyo tu nasubiria tuendelee na mambo mengine.
Bana, kwao ni shabiki wa Simba original kabisa.
Kabisa kabisa.
Bana, tuliona timu kubwa, wapinzani wako wale walimtuma dogo juzi katika mechi mbili mfululizo, moja ulifanikiwa kushinda kwa mbinde bao 1-0, mechi ya ligi kuu, lakini mechi ya FA madogo wakakukung'uta. Mkikutana naye sitakuwa shughuli
Wakina nani sasa tukutana nao?
au mkubwa mwenzako
Mkubwa mwenzetu? Yeye aje tu. Aje alafu tutajua sasa kama ni mkubwa kweli. Watu wanasema ni yani ukitaka kujua ubora wa timu ligi kuu ukutane na Yanga.
Manake Sasa kama wamemtuma dogo tu alafu kakuashia moto namna ile, uoni itakuwa ni shurba ukikutana naye?
Waje tupimane sasa. Hapana, yani hii kwanza ilikuwa ni ngumu sana. Tumecheza game tatu ndani ya siku 7. Alafu game zenyewe unaziangalia zina ukubwa wa design gani. Yani kama game kama Berkane unatumia nguvu away. Kwanza umesafiri, umekuja kutumia nguvu away, umerudi nyumbani, unatumia tena nguvu na Berkane. Unakuja nyumbani kutoka tu hapo nani Zanzibar. Unasafiri unakuja Dar es Salaam. Unacheza tena game ngumu na wewe Singida Black Stars. Alafu unatoka tena Dar es Salaam unaenda paka nani Babati. Kucheza tena nusu finali, game ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu. Alafu kikosi chetu ni kipengele.
Ni kipengele.
Kikosi chetu kwa kweli ni kipengele kwa sababu bado hakijakamilika vizuri. Tunatengeneza timu yetu taratibu.
Kwa mnajenga timu.
Taratibu kabisa.
Hii mbona kauli ya mnajenga timu inakujaga baada ya kuambulia kichapo, lakini wakati mkiwa mmeshinda hii kauli inakuwaga haipo kabisa.
Hamna. Hamna hii kauli yani ipogi yani
Wakati mnatembeza kichapo hii kauli inakuwaga kimya haswa yani.
ndugu yangu hata kama ni wewe kuwa shabiki. Yani ukweli unauona. Yani lakini sasa kuwa shabiki siwezi kubali, na nikiona anashinda lazima nifurahie, niendelee kuwapa motisha wachezaji wangu na niombe washinde, waendelee washinde, tuchukue kombe. Lakini dhumuni yetu ni kujenga timu yetu kabisa.
Kwa mpo kwenye ujenzi wa timu. Sasa kama mpo kwenye ujenzi wa timu ndugu yangu, na tayari makombe ambayo mlikuwa mnayalenga kwa asilimia kubwa tayari mengi mmeyapoteza, limebaki kombe moja tu pekee la ligi kuu Tanzania bara, ili mnahisi mnaweza mkalibeba kweli?
Naona kama kutakuwa na kaugumu kidogo.
Hapo kigugumizi hapo, kigugumizi hapo.
Kidogo kama hawa ndugu zetu ambao hatuchezi wakija wale, patakuwa pagumu kidogo, lakini tutapambana kuhakikisha tunapata chochote kitu.
Kwa hiyo ni ukweli jamaa wako bora, wana balaa.
Wako bora kabisa, wana balaa, lakini si unajua tena mechi zetu za dabi Unasema vile lakini mechi za dabi.
Kwa hiyo mnaweza mkakutana nao ukashangaa fye. Manake wao wanahitaji sare tu waweze kubeba ubingwa.
Wakati wanatafuta hiyo sare na sisi tunataka ushindi sasa.
Sasa hapo ndo shughuli itajulikana.
Yaani tutapambana nao mwanzo mwisho.
Kwa hiyo maombi yako kiukweli kutoka moyoni ni kwamba unaomba wasilete timu.
Wasilete kabisa, yani wasipolete itakuwa vizuri kwetu mashabiki.
Kwa hao ndo maombi yako.
Kwa ushabiki wasilete. Watajua wenyewe, lakini tunaomba wasipoleta tu, tunaomba tu refari aje uwanjani. Refari akija uwanjani kama zikiisha, tuchukue tupe tu mwali wetu tuondoke na sababu hao wengine hatatuweza.
Kwa ukweli ni kwamba hamna kikosi cha kushindana na Young Africans kwa hivi sasa. Kwa kauli yako ulivyozungumza yani.
Kwa kikosi cha kimpira bado, lakini kwa dabi hizi mambo zetu ya dabi dabi, unaweza shangaa unaweza katokea tukamfunga.
Lakini kwa uhalisia ni ngumu.
Kwa uhalisia pagumu.
Bado jamaa wako bora kuliko nyie.
Kabisa kabisa kweli.
Kwa hiyo msimu huu ligi kuu mnaweza mkabeba.
Kwa sababu kama hawaji, tumebeba hilo.
Wakija kipengele.
Wakija kipengele ndio itakuwa ngumu, tutaangalia mpaka dakika 90.
Kwa kipengele watakuja nacho wao.
Waje nacho wao. Sasa hata mwanzo sema hamna kipengele, wakaja nacho wao wakatufungia mageti.
Kumbe iko hivyo. Bana, shukrani. Ngoja niendelee kuzungumza na brother hapa naye pia tumsikie.
Sasa.
Mambo vipi kaka?
Fresh vipi?
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Charles Makamba.
Charles. Charles kama Charles.
Charles kama Charles.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Kuna vile maneno vyako unapigaga vile katikati ya story vile vile utaviweka pembeni au vipi?
Vile kidogo vingine huwa vinaingia kidogo.
Vile vibwagizo vile.
Vibwagizo vile vingine viko safi vitakaa kama kawaida.
Bana, wewe ni shabiki wa Simba bila shaka.
Mimi mshabiki wa Simba.
Manake umefanana na Simba kweli kweli yenyewe.
Yaani mimi ni mnyama kabisa.
Oji.
Oji.
Bana, vipi ndugu yangu, mbona kichapo mnaanza kupitia wakati mgumu kweli kweli, yani ambapo upande mwingine, upande wa pili wanaonekana kwa hivi sasa wako na furaha kikweli kweli, yani ukipita kila mahali yani wanaonekana wako na furaha kutokana na mateso ambayo unayapitia.
Sio wa kuungaunga.
Labda pengine ndo ndugu yangu ulianza kwa papara, sasa hivi papara imeisha, kuishi nei
Hiyo isikupe shida kwa sababu sio nguvu ya soda.
nguvu ya soda au
Kwa sababu gani? Hakuna nyumba inayokosa msiba. Kila nyumba lazima ipite msiba. Hata kwa ndugu zetu msiba ulipita. Au na nani umesahau? Tabora msiba hujapita. Kwa Azamu msiba hujapita.
Ulipita. Ulipita.
Kwa kwangu mimi msiba umepita kawaida.
Ile ilipita kwao, alafu wakaendelea kama kawaida.
Kama kawaida na mimi kama kawaida naendelea.
Kwa we kilichokuta hapa kikapita hapa ni kwamba, lakini umepita katika kipindi kibaya kweli kweli, katika nyakati ambazo unahitaji kitu.
Huu ni msiba wa kawaida. Sawa, nilikuwa nahitaji kitu, nimepambana. Msiba kupita kawaida kwa sababu msiba huwa hauchagui wakati.
Kwa ni wa kipindi cha mpito.
Ni kipindi cha mpito.
Mnateseka haswa kwa hivi sasa.
Kuteseka kawaida kwa sababu nina uhakika kwamba ligi kuu nachukua.
Nini haswa kimesababisha mpaka mkajikuta mnachezea kichapo, vichapo hivi, vichapo mfululizo mfululizo hivi?
Sio mfululizo, kichapo kimoja.
Siku yenyewe finali hapa na Berkane tumeona shughuli imekuwa nzito.
Kichapo ile pa ya Berkane ile sawa, shughuli ilikuwa nzito kwa sababu finali siku zote inakuwa ngumu, finali kama finali, lakini mwenyewe uliona kwamba finali vilivyotokea sawa. Nikatoka hapo nikaja nikapiga ndugu yao kwa sababu nilikuwa nahitaji pointi 3 muhimu, nikapiga. Unajua ile Simba tumecheza mfululizo back to back. Kwa hiyo uchovu ni kawaida.
Uchovu ni kawaida.
Ni kawaida pale.
Kwa tatizo ni uchovu, mkapoteza mechi.
Ulikuwa ni uchovu tu. Ni uchovu.
Sasa makombe haya yote mliokuwa mnayawania, sasa hivi tunaona Ngao ya Jamii chali, shirikisho barani Afrika chali, lakini pia tayari CRDB chali, kombe moja pekee limebakia mbele yenu. Sasa msimu huu pengine mnaonekana mnaenda kuambulia tena patupu. Hamuoni ni shida hii?
Hamna, msimu huu lazima tuchukue ligi. Iwe mvua iwe jua. Ligi inatuhusu.
Kwa sababu ya neno hatuchezi au?
Yaani sisi tunawataka leo kesho ili ubingwa uwe mtamu. Lazima umfunge mtani siku zote. Siku zote. Ili ubingwa uwe mtamu lazima umfunge mtani.
Sasa unamfungaje yani, unamfungaje yani kivipi, kwa staili gani?
Yuko wapi? Mtani game ya kwanza tunakumbuka nani? Chupu chupu tulijitia wenyewe kamba ile. Wewe nikuulize, ngoja kwanza nikuulize. Game ya kwanza mchezaji gani wa Yanga alifunga Simba? Game ya kwanza mchezaji gani wa Yanga alifunga Simba?
Si mchezaji wenu mwenyewe aliweka kambani.
Papatu papatu ile, si uliona mwenyewe? Mimi nimekwambiaje? Ubingwa mwaka huu unatuhusu.
Na Kayoko alifanya nini? Mbona Kayoko alifanya nini?
Achana naye kwanza huyo. Sisi ubingwa mwaka huu iwe mvua iwe jua. Sisi unatuhusu.
Kwa beki ile.
Yaani nimekwambiaje? Unajua maana ubaya ubwela?
Kwa hiyo walete wasilete uhakika.
Yaani sisi tunataka kwanza walete ili tuwapige, ili tushangilie ubingwa kwa raha. Maana usipofunga mpinzani siku zote ubingwa unakuwa huna raha.
Kwa hiyo unatamani waje.
Yaani sisi
Kwa hiyo wewe sio kama mwenzako kwamba naomba wasije.
Mimi nawatamani waje.
Pengine unahisi ni kitu gani, yani ukiondoa na uchovu kwenye kikosi chenu cha Simba, unahisi ni kitu gani ambacho kina misi haswa?
Tulikwisha kuambia Simba tunajenga timu.
Mpo kwenye ujenzi.
Sawa, tuko katika ujenzi.
Pengine katika ujenzi wenu ni eneo gani ambalo mnaona bado hamjajenga vizuri?
Pale namba 9. Tunakuja namba 10 kidogo. Na hapa nyuma na namba 6 kwamba tukimpata msaidizi wa Kagoma. Unajua kuna game nyingine kwamba tunahitaji labda tuwe na viungo wawili, mafundi namba 6 pale pale katikati kama kawaida. Umeona?
Na huko nyuma.
Na hapa nyuma kidogo beki wa kati na wa pembeni huko labda kumsaidia nani Kapombe. Umeona kidogo naye awe na changamoto. Umeona?
Kama 6-5.
Nafikiri mwakani tutakuwa hapo na timu bora zaidi.
Mwakani mtakuwa na timu bora zaidi. Kitu gani kinawapa direction kwamba mtakuwa na kitu bora?
Nafikiri mwalimu atakuwepo kashaona mahitaji yake.
Davis Fadlu.
Kwa sababu mwalimu alivyokuja unajua kakuta timu tayari ishasajiliwa wachezaji. Nafikiri wachezaji wale wale waliosajiliwa kwamba mwalimu ndo kafanya nao kazi. Nafikiri katika wale wachezaji mwalimu ndo ataona mapungufu yalipo. Kwamba atajua nani wa kumuongeza, nani wa kumpunguza.
Pengine ukitazama namna ambavyo mnaelekea kwenye usajili, labda mchezaji yupi ambaye unatamani atue pale mitaa ya Jangwani?
Mitaa
Mitaa ya Msimbazi.
Pale mitaa ya Msimbazi ningependa kabisa kabisa tumuone Feitoto kwanza atue pale ili tupige katika mshono kidogo na si unajua ile. Unaambiwa mchawi mgee mwanao wale. Kwa ndo tunachokihitaji kwanza.
Kwa mtoto mnamtaka.
Tunamhitaji.
Akitua yule mna unajua pale mbele kidogo masuala ya ulainishaji.
pale tena Yaani pale sasa glisi tayari ushalainisha pale. Chuma kishapigwa glisi. Si unajua kinavyokuwa laini.
Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini unaipenda Simba?
Simba.
Unaweza ukaniambia ni kwa nini unaipenda Simba, ni mpaka unatamani kwamba mchezaji fulani aje pale, unatamani kwamba unaamini kwamba msimu ujao mtakuwa mpo bora?
Simba nimependa kwa sababu Simba inanipa furaha kuanzia mechi za kimataifa mpaka ndani. Umeona? Na hata mechi za kimataifa nafikiri kwamba Simba ndio inaibeba Tanzania. Sawa. Kwa hiyo Simba ndicho hicho kinachonivutia zaidi. Na Simba tukiwa na jambo letu kama tunakuhitaji lazima iwe mvua iwe jua.
Uhakika.
Uhakika.
Nani anakufurahisha kwenye timu kwa hivi sasa? Yaani hichi kikosi ambacho unakiona kwa hivi sasa na namna ambavyo mnasema kwamba mnajenga timu, mchezaji yupi ambaye anayekushawishi na unaona kabisa huyu kweli ni quality kubwa ndani ya klabu ya Simba?
Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua ndio mchezaji bora top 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 ndani ya kikosi cha
Ami kwangu ule ndo kwangu namuona mchezaji bora.
Kwa sababu na Staili anaocheza na namba yake.
ana maamuzi kwa wakati sahihi. Mimi kwangu namuona yuko fresh kwa sababu huwa anatupa kitu kwa wakati sahihi.
Sasa kama unamtaka Fei, yeye ataenda kufanya kazi gani?
Sasa baba, unataka uwe na mguu mmoja tu? Haiwezekani mguu mmoja, lazima uwe na miguu miwili.
Kwa hiyo nani atakuwa sasa mbadala au ndo utafuta namna ya kuswitch kikosi?
Pale mwalimu ataswitch kikosi. Sometimes wote unaweza kukuta wako uwanjani wale.
Na no problem.
Bila shida.
Wewe unahisi kwenye eneo la kiungo Simba namna ambavyo mmecheza kwa msimu huu na hatimaye mmekosa makombe, unahisi kwenye eneo la kiungo ni kitu gani kimepelea pale?
Pale tulitakiwa tumpate kiungo. Pale shida na ilikuwepo msaidizi wa Charles Ahoua kiungo wa kumsaidia pale kati.
Jean Charles Ahoua.
Alitakiwa apate msaada. Kwa hiyo tunajua kwamba tukimpata kama Feitoto, nafikiri balaa litakuwa kubwa zaidi.
Kwa hili eneo lingine lote mpo vizuri.
Au huku nako sishakwambia yani kuna sehemu
kwa kudonoa donoa.
Ndio maana nikakwambiaje kwamba leo mwalimu kashaiona timu.
Hizi beki zako za pembeni hizi ziko salama kweli ndugu yangu?
Hizi beki za pembeni ukiangalia nazo umri kidogo kidogo unawatupa. Kwa hiyo ni lazima tena utafute wasaidizi. Kuna sometime lazima tuwe wa kweli. Unaona? Sawa, jamaa wanacheza vizuri, lakini lazima kwamba wapatikane mbadala.
Kwa hiyo ni tatizo hilo.
Tatizo kuelekea msimu ujao.
Yaani kwamba msimu ujao hilo litakuwa tatizo kama wasipolitibu, kwa sababu jamaa usifikirie kwamba jamaa umri unazidi kwenda, sawa, na bado kwamba unakutana na watu damu changa.
Kuna namna fulani hivi roho yangu inaniambia kwamba tarehe 15 wakileta timu una bahati.
Mimi nimekwambiaje? Wewe si upo? Ile chuma inaanza kuchezwa ndani na nje.
Ah, kwa hiyo mnategemea nje ya uwanja zaidi kuliko ndani.
Kote kote inachezwa game inachezwa ndani na nje. Sasa baba, utawezaje kucheza nje kama ndani huwezi? Maandalizi kote kote.
Sasa huku nje kitu gani ambacho kinakuambia kwamba unaweza ukacheza vizuri na hatimaye ukaenda kuibuka na ushindi? Au mbuzi tena ndo ile masuala ya mbuzi.
Wewe waambie Yanga nani wapitishe timu katika nani geti kubwa. Siku zote wanaingiliaga madirishani ndio maana wanapata ushindi. Au umesahau? Yanga siku zote wanaingilia madirishani. Geti kubwa huwa wapiti. Au una ripoti hizo? Pale inaingia gari tu wachezaji washaingia kule madirishani au hujui ndugu yangu pale.
Okay, sawa. Inabidi tusubiri tarehe 15 tuweze kuona kile ambacho kitaenda kutokea.
Tusubiri tarehe 15, ila mimi nakuhakikishia kwamba ubingwa mwaka huu unahusu Simba wa ligi kuu. Iwe mvua iwe jua, lakini uhakika ni huo.
Ila poleni sana kwa kichapo cha weekend dhidi ya Singida Black Star, mdogo wake na ambaye mnaenda kukutana naye tarehe 15.
Hiyo nani, asante, tushapoa, tunajipanga tena upya kwa sababu wanakuambia kwamba waswahili wanakuambia hutakiwi kuangalia ulipodondoka, unatakiwa angalie kwani umedondoka. Kwa hiyo tayari tunajua kwa nini tumedondoka.
Kaka uko poa eh? Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Okay, umemsikia jamaa yako namna anavyozungumza, yeye yuko tofauti na wewe kidogo.
Yuko tofauti lakini ni sawa tu kwa sababu ni mtazamo wake.
Anaamini kwamba jamaa atawaje muda wote uhakika.
Mtazamo wake kishabiki. Mimi sitaki wasije kabisa. Wakata hivyo hivyo. Na washaambiwa wakileta timu yao, wakina engineer wanaondoka. Hata kama ubingwa sio mtamu, sisi tunautaka huo ambao sio mtamu.
Ache hofu. Ache hofu. Ache hofu, ache hofu. Mimi nakwambiaje utafurahi mwenyewe.
Kabisa.
Utafurahi.
Ndugu yangu.
Yaani wala kileta timu, yaani utafurahi mwenyewe. Wewe utafurahi jinsi watakavyokufa wale. Yaani utakapo uamini. Lakini mimi nakwambia ukweli.
Ila kwa kweli kama ulivyosema, wakileta timu wakipitia geti kuu, mechi ni ngumu.
Mimi nimekwambiaje?
Watatoka.
Yaani wewe kuwa na amani. Ile game si inatuhusu.
Kabisa.
Kabisa. Game yetu ile.
Asante brother, asante.
Mimi nakwambia kabisa. Yaani wewe kuwa na amani. Yaani tarehe 15 wakileta timu, wale wanakufa bila shida.
Sasa wao wachezaji wetu, Mungu wangu, tumesikia Jif nani Kapombe injury, Ateba injury, Musa Pinpin injury, watakuwa washapona?
Hao watu watakuwa washapona bwana, injury za kawaida tu.
Tuombe Mungu.
Yani Yaani zisikutie moto.
Mungu hao wakishakuwepo.
Kwani game ya kwanza uliangaliaje?
Ile kweli ilikuwa ya kwetu kabisa ile referee ametuua ile.
Mimi nimekwambiaje usipo muoga.
Ile Kayoko. Kwa hiyo tupunguze uoga.
Game ya kwanza ilikuwa yetu.
Sawa.
Kwani ile goli lao lifungana ni ndugu yangu? Si uzembe tu nani Ile game ilikuwa yetu.
Uzembe tu. Musa Pinpin yule makosa anayofanya na ndio anatugharimugi. Mara ngapi? Yaani hapo makosa yake ni makubwa.
Nimekwambiaje?
Ni machache lakini makubwa anatukosa.
Bana, shukrani sana. Shukrani sana, tazungumza na nyie pia katika wakati mwingine, si ndio?
Sawa.
Mtazamaji wa Gift Online TV, hawa tuliozungumza nao ni mashabiki wa Simba kuhusiana na kile ambacho kimetokea weekend baada ya Simba kuchezea kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Singida Black Star kwenye kombe la CRDB. Je, malengo yao kuhusiana na kombe msimu huu ni kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara. Issue ni je, watabeba ama la? Umewasikia wao wenyewe namna ambavyo wamezungumza. Tuangalie namna pia kuendelea kuzungumza na mashabiki wengine kupitia hapa hapa Gift Online TV. Mtazamaji wa Gift Online TV, bado tupo mtaani tukiwa tunaendelea kuzungumza na mashabiki kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye masuala ya kimichezo zaidi. Mashabiki wa Simba wako na huzuni, mashabiki wa Young Africans wako na furaha, lakini cha kushangaza ni Young Africans wanaogopa kuleta timu tarehe 15. Tatizo ni nini haswa? Tuendelee kuwasikia pia mashabiki kile ambacho wanachokizungumza. Brother yuko hapa, tuzungumze naye pia. Mambo vipi bro?
Poa poa, vipi?
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Riziki Masawe.
Riziki Masawe. Masawe kibosho moja hiyo. Uko poa ndugu yangu?
Niko poa kabisa.
Mambo ni swadakta.
Mambo ni poa kabisa.
Bana, hii ni Gift Online TV na tumekuja mtaani kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki. Bila shaka wewe una timu yako pendwa hapa katika hizi timu mbili za Kariakoo.
Mimi ni Yanga, mimi ni Yanga.
Wewe ni shabiki wa Young Africans.
Da, Young Africans.
Young Africans.
Sawa.
Ndugu yangu, uchezi?
Hatuchezi. Hatuchezi kabisa.
Inaonekana mabwana mnaogopa, sio poa.
Sisi hatuwaogopi. Yaani sisi Simba hatuwaogopi. Sisi tunachotaka kukifahamu vizuri ni kwa sababu mechi Simba walikuja kufanya mazoezi, sisi tukakataa, yaani wao wakanyimwa kuingia uwanjani na meneja wa uwanja. Alafu wakasema kwamba wao hawatacheza mpaka hawa watu ambao wamewazuia kuingia uwanjani au wamefanya kuna vitendo vya rushwa na uvunjifu wa amani watakapochukuliwa hatua. Asubuhi kumekucha saa 1 TFF wakasema kwamba mechi ipo.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Imefika saa 7 mechi hakuna. Sasa wakaahirisha mechi. Sisi tukaja uwanjani, wao hawakufika. Sawa. Tumekaa ile kamati ya masaa 72 ya bodi ya ligi ikasema kwamba wale watu watafanyaje? Watachukuliwa sheria. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yote aliyechukuliwa sheria kwamba aliwazuia Simba kuingia uwanjani au walipigwa au walifanywaje. Hakuna yote aliyechukuliwa nani hatua. Sasa hivi bodi ya ligi inapanga tarehe kabla wale watu ambao hawajafanyaje, hawajachukuliwa sheria. Sisi tunachezaje hiyo mechi?
Sasa hamchezi kwa maana kwamba mnataka pointi 3 ama mnataka nini haswa?
Sisi tunachokitaka wale watu ambao walisemekana kwamba wamekuja kuharibu mchezo wetu wa dabi wa tarehe 8 wachukuliwe hatua. Alafu wakishachukuliwa hatua zikishaonekana kwamba ni fulani bin fulani, sisi ndo tutakuja tutacheza mechi.
Kumbe lengo lenu nyie ni watu waadhibiwe.
Yani tunataka tujue sababu ya ile mechi kuahirishwa nini.
Sawa.
Lakini sisi hatumuogopi Simba kwa sababu Simba mara 4 mfululizo tumemfunga na hajatufunga goli hata moja.
Tumeona weekend hii wamechezea kichapo na walimalizeti. Hivi nyinyi hamjahusika hata kidogo katika ule mpango?
Hapana. Simba ni mbovu. Tatizo ya wale wachezaji wa Simba hawana Hawana quality.
Simba wabovu tena. Lakini wamefika finali ndugu yangu.
Wamefika finali sawa. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Sawa. Kuna kitu kinachoitwa bahati. Simba hawana quality ya kucheza game kubwa. Kwa sababu ukiangalia kile kikosi cha Singida na Simba, hata tukichambua mchezaji mmoja mmoja, hakuna wa Simba anayefiti kwa mchezaji wa Singida kuanzia beki mpaka forward. Kwa sababu ukiangalia mfano kama mchezaji tuliyemchukua huyu aliyekuja huyu Israel Mwenda, akiwa anacheza Singida pale Singida anakaa benchi. Lakini amekuja Yanga anakichafua kichafui.
Anakichafua.
Sasa kwa hiyo ukitaka kuangalia Simba bila refa hawawezi kwanza hata hiyo nafasi ungekuta wanashika nafasi ya 8 kwenye ligi.
Kwa hiyo tatizo la Simba ni mbovu.
Simba ni mbovu. Kinachowabeba ni marefari. Na ndio maana
ikitokea labda mmepeleka timu alafu tarehe 15 akakupa kichapo, ndugu yangu, hii kauli utaibadilisha au
labda refari awe Tatu Malogo, lakini kama ni Arajiga baba 8 zinasoma.
Bwana, nizungumze na shabiki mwingine ambaye yuko tayari hapa. Huyu mambo vipi bro?
Fresh kama kawa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Gaspar Godfrey Metio.
Bana Gaspar, shabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Shabiki wa Young Africans. Umeitaja Young Africa. Inaonekana mashabiki wa Yanga mpo wengi hapa eh?
Hapa tupo wengi.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mpango wako ni upi sasa ndugu yangu?
Kuhusu nini?
Kuhusu msimu huu, mpango wako ni upi haswa? Manake tunaona ligi inayoelekea ukingoni.
Msimu huu makombe yote atakuja Jangwani pale. Hakuna mbali tena Msimbazi.
Kwa hiyo CRDB unabeba. Ligi kuu unabeba.
Yote nabeba.
Sasa hii unabebaje wakati wa uchezi?
Hii sichezi ila nitabeba.
Utabebaje sasa yani wewe unataka ubebeje yani? Ubebe kivipi wakati hautaki kumaliza mechi?
Sio kumaliza mechi. Maana wao ndo walianza kukimbia dabi. Na wao walianza kusema wachezi. Sio sisi.
Kwa maana kwamba kuna mali utakuja kucheza. Si umesema lazima ubebe? Maana kwamba lazima utakuja kucheza.
Zikifuatwa sheria.
Utacheza.
Nitacheza.
Kwa hiyo kumbe tarehe 15 timu ipo.
Timu hamna, timu hamna tucheze. Timu hamna tucheze.
Mtani wako na neno gani la kumwambia?
Mtani namwambia saa hizi labda agombanie vikombe vya chai, uji.
Kama agombanie
vikombe vya chai, uji.
Ndio vikombe vilivyobakia kwake sasa hivi. Hamna kingine.
Au mpongezi hata amefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Alibahatisha, alibahatisha.
Acha bana.
Alibahatisha.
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 Kwa hiyo wewe ulibahatisha kufika pale fainali?
Mimi? Mimi nilifika halali, sikupakwa mafuta.
Kwani yeye amepita pitaje? Kwani si amepambana?
Amepakwa mafuta na Mposa.
Ndo akapita.
Ndo akapita.
Okay. Tumeona kwa namna ambavyo huu msimu ulivyo na waamuzi walivyochezesha mechi. Pengine hii ligi ni ya msimu ni ngumu kuliko misimu mingine.
Ligi sio ngumu, ila ndo marefa wabovu.
Ndo wanaleta ushindani wote. Maana tunaona gap ya pointi ni kamoja tu.
Ligi sio ngumu. Marefa tu wabovu.
Marefa wabovu. Ndo wanasababisha paka tofauti ya pointi moja.
Marefa wabovu.
Maana kwamba mlikuwa mnahitaji pointi ziwe nyingi zaidi.
Pointi saizi ingewa 7, 10 tumewazidi. Maana marefa wamewabeba sana.
Nyie mnahisi Young Africans msimu huu mmefanikiwa mmefeli?
Tumefanikiwa.
Mmefanikiwa vipi wakati mmeishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika?
Tanzania tayari tuna kombe ngao tumeweka.
Sawa, ligi ya mabingwa vipi? Msimu uliopita ulifika hatua robo finali, lakini msimu huu hujafika huko. Huoni kwamba msimu huu umefeli?
Sijafeli sana.
Ila umefeli.
Matokeo tu.
Matokeo si ndio yenyewe kufeli na kufaulu?
Nimefeli kidogo.
Umefeli eh?
Ila msimu ujao na hakika hata finali nitabeba.
Sisi tunazungumzia msimu huu. Msimu ujao ni mambo mengine. Wewe una uhakika kuwa msimu ujao? Shukrani sana. Nizungumze na shabiki mwingine. Okay, huyo. Mambo vipi kaka?
Poa brother.
Uko poa?
Shwari yes.
Mambo ni swadakta Nani unakuita ndugu yangu?
kabisa. Naitwa Wilson Alex au Yamal.
Yamal. Kumbe Yamal anapatikana Soweto. Yamal huyu ambaye tunamjua sisi.
Huyu ambaye ana umri wa miaka 17 Tanzania haruhusiwi kupiga kula.
Kwa hiyo yupo hapa Tanzania.
Yupo hapa hapa Tanzania.
Anafanya maajabu.
Maajabu.
Tena anapatikana Soweto. Na hivi sasa yuko live kupitia Gift Online TV.
Live bila chenga.
Bana umetisha sana ndugu yangu. Yamal, shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio brother.
Yanga wanakusumbua sana hapa eh?
Yanga wananisumbua sana lakini yote ni matokeo. Ndio wamenifunga mechi 4 mfululizo lakini
Hii wiki chungu sana kwako hii wiki.
Linapokuja swala la tarehe 15 mimi nataka timu. Kwa sababu akisema mimi nimekataa kuja uwanjani, shida sio mimi. Mechi imepangwa, imekuja kuahirishwa baada ya masaa mawili. Kwamba tukaambiwa hamna mechi kwa sababu sisi sio viongozi, sisi tunabidi tukubaliane na matokeo.
Kwa maana kwamba unataka kuniambia kwamba haya makombe yote umeyashindwa.
Makombe yote ndio ninaweza kusema msimu huu nimeyashindwa. Hata msimu uliopita pia nimeyashindwa. Tunaishuhudia Real Madrid sasa hivi inapopitia wakati mgumu. Ndio.
Kwa hiyo Simba mnapitia wakati mgumu kama Real Madrid.
Tunaweza tukasema kama hivyo, kama Man City
Sasa Madrid anaingiaje hapo ndugu yangu? Yaani unafananisha Simba na Madrid?
Yaani tunaangalia yani jinsi timu zinavyopitia wakati mgumu. Ndio
Maana hicho kichaka kama unataka kujificha hapo.
Hapana.
Tukifyeke hicho kichaka.
Yote ni matokeo.
Kwa maana kwamba Simba matokeo yenu ni mabovu kwa msimu huu.
Hata msimu uliopita, sio msimu huu, hata msimu uliopita pia.
Kwa hiyo kombe mnalolenga ni lipi sasa? Mtabeba kombe gani msimu au ndo mnabaki na lile ambalo mlikuwa mnalitembeza?
Sasa hivi tunapambana na ligi kuu.
Ligi kuu.
Tunataka Tumebakia na mechi 3 na nyuma mwiko.
Mmebakia na mechi ngapi?
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Atakukanda ule bwana. Si unajua mechi takriban 4. Hujashinda. Mechi 4.
Hapana, sina shaka sasa hivi. Wanatakaje kuchukua pointi 3 hawajamkaba Elie Mpanzu pale? Jean Charles Ahoua. Unataka kuchukua pointi 3. Yaani hujampita ukuta wa Yeriko. Unataka pointi 3. Inawezekana kweli?
Ukuta ule unaovuja vuja namna ile?
Yeriko asije jamaa.
Ukuta huu ambao umepigwa 3 na kina Jonathan Sowah.
Kufungwa Mechi zote mimi nimewafunga lakini inapokuja swala la nani Azam Federation ambao tunaita SRDB.
Emmanuel Keyekeh.
Jambo la kawaida, yote ni matokeo brother.
Aisee. Mbona nikiangalia mnamna afu nikifikiria yule Dube anavopita pita, nikifikiria Pacome anavopita pita, naona kama majanga kwako.
Hapana brother. So sio jambo la kawaida.
Kwa maana kwamba siku hiyo utakabaje sasa?
Siku hiyo mfumo wangu ni ule ule tu.
Nani unamwanzisha?
Kikosi cha kwanza nahisi kila mtu anakijua. Kikosi cha kwanza nahisi kila mtu anakijua.
Kwa hiyo ukuta
Mabadiliko ni hapo nyuma, Chemalone, Chamu. Ndio mabadiliko wanaona yafanya mara kwa mara.
Hapo tu basi.
Ndio brother.
Mkikaa hapo imara uhakika.
Hapo
na kule mbele sasa mnafungaje ndugu yangu make?
Tunaona kule ni matatizo, anakwenda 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 nje, anakwenda anakwenda anakwenda, amegonga mwamba, anakwenda anakwenda anakwenda, afiki kwenye eneo.
Nahisi hakuna mtu ambaye amtambui Dese Mukwala. Plaza.
Kwa Steven Desse Mukwala mnamtegemea kwenye mechi.
Na faulo mimi kwangu kama penalty.
Kwani juzi na Singida hakuwepo?
Dese Mukwala alikuwepo.
Ikawaje sasa? Akashindwa kuibeba timu.
Kuna mechi unaweza ukabanwa, yani hata shoot on target ukashindwa kupiga.
Kwa mlibanwa mkashindwa
Lakini alipambana kwa uwezo wake, lakini basi bahati haikuwa kwetu. Ndio Tulibanwa lakini soja sio kawaida.
Kwa mlibanwa mbavu haswa. Mara nizungumze na brother mwingine huyu hapa. Yes. Mambo vipi mwanangu?
Fresh fresh bro.
Uko poa kabisa?
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi.
Ni mwingi bwela ni.
Bana, Upo Gift Online TV ndugu yangu.
Ndio.
Wanakuita nani?
Naitwa Kelvin D Avelin au ukipenda niite Kevin Kijiri. Unavyoniitaga. Yaani yenyewe hapa sasa hivi nimebeba mazaga naenda kucheza game huko.
Kelvin Kijiri. Huyu huyu kichomi huyu.
Huyu unamuelewa yani.
Huyu huyu alisababisha watu wakapoteza pointi 3 kwenye dabi iliyopita Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio. Ya.
Ndugu yangu sasa hivi unapitia wakati mgumu, upati namba kabisa yani.
Ndio hivyo, ni moja ya changamoto ya mpira.
Kwa hiyo ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Damu damu yani.
Oji kabisa.
Kabisa.
Wanakuita Kelvin. Mwamba kabisa. Msimu huu vipi ndugu yangu, uko sawa kweli? Au ni yale yale? Maana msimu wa 4 unajitafuta kweli kweli yani, alafu tunaona bado mambo yako yanaenda kombo.
Unajua mchezo wa mpira ni kama bahati nasibu.
Bahati nasibu tena.
Yani ni mpira wa kupata na kupotea. Kupata na kupotea yani hapo.
Kivipi yani ndugu yangu tena?
Yani kwa sababu yani si tunavyoleta timu. Kuna kupata na kupotea, yani kushinda na kushindwa.
Na kushindwa. Kwa msimu huu nyie mmeshindwa.
Yani kiukweli kuna sehemu ambayo tumepotea.
Amefeli msimu huu.
Yani ila sio sana kwa sababu mpaka tunafika finali kwa tumepiga bingo kubwa sana. Unajua tumepiga bingo.
Sasa malengo yenu nini nyie kama Simba?
Malengo yetu ni yani ni kupambana na ligi ya ndani kwanza.
Kwa ligi kuu Tanzania bara mnapambana nayo.
Tunapambana nayo.
CRDB imewashinda nayo, Ngao ya Jamii imewashinda.
Haijatushinda kwa sababu kwa sababu tarehe 15 najua sisi tunaleta timu ndani.
Wewe unahisi tatizo nini hasa ambao mnapitia wakati mgumu namna hii? Au kila siku mnajitafuta tu nyinyi?
Sio
Alafu hamjipati.
Sio kujitafuta. Ndio kama hivyo nilivyokuambia, mchezo wa mpira sio kama rede.
Sio kama rede.
Sio kama rede.
Kwa mnasajili sajili wewe, mwisho wa siku mnafeli mwaka wa kwanza, mnasajili sajili mwaka wa pili hola, mwaka wa tatu hola, mwaka wa nne tena huu tunaona limebaki sasa kombe moja tu pekee, na lenyewe pia linaonekana kipengele kama jamaa wakileta timu.
Sio kipengele. Unajua Simba ni timu kubwa kwa sababu mpaka inafika kwenye fainali ya nandi ya shirikisho.
Na kwa msimu kichaka cha kujifichia ni fainali kombe la shirikisho.
Sio kichaka. Yaani kwamba Simba ni timu kubwa kwa sababu mpaka anafika fainali amekutana na vipingamizi vingi sana.
Kwa hiyo msimu tuseme kwamba Simba akikosa pia hii ligi kuu Tanzania bara, yaani kelele zote zitaishia sisi ni fainali kombe la shirikisho, si ndio? Au
tutajipanga tena upya. Tutajipanga tena upya.
Mtakubali, Kwa mtakubali msimu mmefeli kabisa kila kitu.
tutajirekebisha pale mahali tupokosea. Mpira yani bado haijaisha mpaka ishe.
Mpaka ishe.
Mpaka ishe.
Sasa wanakuambia uanze kujirekebisha mapema, usisubiri mpaka ishe kabisa.
Ni kweli.
Ukiona unataka kufilisika kile kidogo ambacho ulichobakia nacho basi kidogo nakilinda.
Ukilinde.
Bana, niwapeni pole ndugu yangu. Una maumivu kiasi gani yani kwa kilichotokea hapa siku za karibuni? Manake unachekwa sana kwa mitandaoni.
Unajua bana, siku zote si yani binadamu yote ashaumbiwa kusemwa. Umeona? Kwa hiyo si kusemwa tushazoea yani. Sababu sio mara ya kwanza kusemwa, oh Simba mbovu, Simba mbovu. Sio mara ya kwanza. Kwa hiyo yani kitu ambacho kishazoeleka.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Ndio kaka.
Hakikisha unafuatilia Gift Online TV na hakikisha pia una subscribe channel yetu. Haya yote ambayo yametokea hapo utayaona pale Gift Online TV.
Tuko pamoja eh? Shukrani sana. Ubaya ubwela jamaa, naambia ubaya ubwela. Bwana sawa, tumekutana na washikaji hapa wanacheza drafti. Mambo ni moto, tumeweza kuzungumza nao mengi kupitia Gift Online TV. Shukrani sana, tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA.